Tumai mzima wa afya mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Pambanua, kipindi ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni mahususi zaidi kuzungumzia masuala ya sheria na yanayohusiana na haki za binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibuni sana. Leo hii tunatazama utaratibu wa ufunguzi wa mirathi, na natumai wengi mtakuwa mna hamu ya kujua juu ya taratibu au sheria zinasemaje ili uweze kufungua au kupata mirathi yako. Basi kuzungumzia hili tunaye Johnson Mbwambo, yeye ni mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante.
Tuanze moja kwa moja, labda tueleze mirathi ni nini?
Mirathi ni utaratibu uliowekwa kisheria ambao unahusisha na taratibu za kwamba mtu anapokuwa amefariki zile mali au na vitu vyote ambavyo alikuwa amenuia kuwarithisha wengine, basi hizo taratibu zinatumika kufanya hivyo. Kwa hiyo mirathi inahusisha taratibu zilizowekwa kisheria za kuhamisha mali kutoka kwa mtu ambaye amefariki kwenda kwa warithi.
Asante sana. Na sasa sheria gani ambazo zinatuongoza ili kufanikisha kuhamisha hizo, kufuata hizo taratibu za kuhamisha mirathi?
Kwa Tanzania tuna sheria ambazo tunaweza tukazigawanya kwa makundi matatu kwa haraka haraka. Kundi la kwanza tunaweza tukasema ni sheria za kiserikali, sheria za nchi. Lakini kundi la pili tunasema kuna mila na desturi za Watanzania. Unajua Tanzania tuna makabila zaidi ya 120.
120, naam.
Kwa lakini kuna mila ambazo tunaziheshimu, isipokuwa tu mila hizo zisizo zinapingana na katiba au zinapingana na taratibu zilizowekwa zisizovunja haki za binadamu. Lakini zaidi kuna sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu tunaamini kwamba nchi yetu inaheshimu uhuru wa dini, tunafahamu hilo kulingana na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sheria za Kiislamu ambazo zinatumika kwenye mirathi, pia ni mojawapo ya sheria ambazo huwa zinatumika.
Sasa iwapo inatokea mgongano kati ya za kidini na za kiserikali, ipi inachukua na hatamu?
Kimsingi ni kwamba kunapotokea mgongano kati ya sheria za kidini na kiserikali, ni sheria za kiserikali zinatumika kwa sababu ndio sheria za nchi. Sasa zitarudi pale unapokuwa mmeenda kwa taratibu za Kiislamu au kwa taratibu za kimila mmeshindwa, kuna sheria za nchi ambazo zimeweka mwongozo na utaratibu wa kufuata.
Naam.
Na mirathi kimsingi tu imekuwa ni mojawapo ya jambo ambalo lina changamoto sana kwenye jamii yetu, na ndio maana hasa mashirika na asasi za kiraia kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeamua kuleta mtiririko wa mafunzo kama haya kwa jamii ili kuisaidia jamii kujifunza mambo mbalimbali, na mojawapo ya msingi wa haya ni kupunguza migogoro katika jamii na kuhakikisha haki za watu zinatendeka. Unajua, marehemu anaweza akawa amenuia warithi, akasema bwana, nataka David Ramadhani fulani fulani ndo atarithi mali zangu. Ile ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo kuhakikisha pia haki za watu zinalindwa, sio tu za yule aliyekufa, lakini za walio hai. Kuna watoto ambao wamezaliwa ndani ya ndoa, kuna watoto ambao hawajazaliwa ndani ya ndoa, kuna mama, kuna baba, kuna ndugu.
Na sheria imeelekeza wote kuhusiana na
Mustakabali, nani anatakiwa kurithi na ni kiasi gani anatakiwa kurithi, ni vitu ambavyo vimekuwa changamoto, na nadhani mpaka watu wamefikia hatua hata wengine kuuana na kadhalika.
Na ni kweli kabisa inaleta migogoro sana. Kwa hiyo sheria inasemaje kuhusiana na nani hasa ambaye anatakiwa kurithi?
Utaratibu wa kisheria imeainisha makundi ambayo nafikiri nayo naweza nikawagawanya katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni mjane, kama marehemu alikuwa ameweza kuoa ni mjane, lakini pia kuna watoto. Ukiachana na watoto pia kuna ndugu wa marehemu. Sasa nani anarithi na wakati gani inategemea na aliyefariki. Saa ingine unaweza mtu akawa amefariki lakini hajaacha, hajazaa, hajawahi kufanikiwa kupata watoto. Kwa hiyo moja kwa moja wanaenda kurithi ni aidha mzazi wa marehemu na ndugu zake, na pengine ndugu hakuna, na taratibu pia zinakuwaje? Pia kuna utaratibu wake ambao umewekwa kisheria kwamba kuna msimamizi mkuu wa mirathi ambaye yuko kwa chini ya serikali, Administrator General, ambaye yeye ndo atashughulika na taratibu za kusimamia hizo mali kwa taratibu hizo, vingine zitasimamiwa na serikali au vinginevyo.
Sheria inasemaje kwa baadhi ya iwapo marehemu alikuwa na watoto wa ndani ya ndoa na nje ya ndoa?
Kwa utaratibu wa kwamba walikuwa nje ya ndoa na ndani ya ndoa, kuna sheria ambayo ipo, nafikiri bado inahitaji kufanyiwa marekebisho kwa sababu kidogo haiwatambui watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Lakini ukiangalia sheria ya mtoto namba 21 kama sikosei, ina sasa hivi inaruhusu, inasema mtoto yoyote ambaye amezaliwa ana haki ya kurithi.
Kwa hiyo imerudisha ile haki na kulinda maslahi ya mtoto, basi mtoto ana haki ya kurithi. Sababu mara nyingi imekuwa watoto wanahangaika, unakuta mtu alizaa watoto lakini wengine hawakuwa ni ndani ya ndoa. Sasa mustakabali wa maisha yao au urithi baada ya kuwa wamefariki unakuwa ni mgumu. Ikaonekana sasa kwa kulinda maslahi ya watoto, sheria hii ya mtoto ilivyoundwa sasa iweke vipengele ambavyo vinalinda moja kwa moja.
Sasa wewe ni mwanasheria, wengine sio wanasheria, tusaidie hapa sasa. Hii sheria za mirathi zinasema mtoto wa nje ya ndoa hana haki, lakini sheria ya mtoto inasema mtoto ana haki. Sasa mgongano kama huo tunafuata sheria ipi?
Kwa mkanganyiko kama huu tunasema kwa Kiingereza wanasema una protect the best interest of the child. Yeah, kwamba nini bora kwa mtoto katika mazingira haya. Basi mahakama iko na tafsiri ya sheria zote zinaletwa mbele ya mahakama. Nafikiri kinachoendelea ni kulinda maslahi ya mtoto. Kwa hiyo kwa sababu ni kulinda maslahi ya mtoto na ni haki ya kikatiba, kwa sababu katiba inatambua haki ya kurithi mali, kusoma ibara ya 24 inaeleza wazi, na mtoto ni Mtanzania na ana haki zote za kurithi mali kama Mtanzania na ana haki zote za kumiliki mali kama Mtanzania, na sheria ya mtoto ambayo ndio mpya imeundwa juzi inasema hivyo. Na kwa kulinda maslahi ya mtoto, basi moja kwa moja nafikiri haueni inakuwa kwa mtoto.
Na sheria imesema lolote kuhusiana na mzazi wa yule mtoto wa nje ya ndoa?
Kuhusiana na mzazi wa nje ya ndoa, sheria iko kimya, haijaeleza. Wanaweza kurithi ni wale waliokuwa kwenye ndoa, kama ni mke anafikiri aliyeolewa kwa taratibu za sheria ya ndoa.
Na nafasi ya kikao cha wanafamilia katika kuteua msimamizi wa mirathi, iwapo watoto hawajaridhika, wanaweza wakaenda mahakamani na yule akabatilishwa yule msimamizi wa mirathi. Sheria inatoa fursa hiyo.
Swala hili ni pana kwa sababu ukiangalia mtu anapofariki anaweza akawa ameandika wosia, na wakati mwingine anaweza ikawa wosia hakuna, na maana kupata fursa ya kuandika wosia. Kama kunapokuwa na wosia, mara nyingi kwenye wosia kunataja msimamizi. Wosia ambao unakidhi vigezo vya kisheria, achana na hizi wosia ambazo zinaandikwa tu huku mitaani kiolela holela zinazosemekana ni wosia, lakini wosia iliyokidhi vigezo vya kisheria huwa wanataja mtu anaomba anataja mara nyingi msimamizi.
Sasa iwapo marehemu amemtaja bwana mtu X ndio atasimamia mirathi, afu watoto hawamtaki yule
Sasa yule aliyetajwa ikatokana kwamba watoto hawamtaki. Utaratibu wa mirathi ni kwamba wosia ukiwepo huo unapelekwa mahakamani pamoja na cheti cha kifo kwenda kufungua mirathi ili yule aliyeteuliwa kuwa msimamizi aweze kupitishwa kuwa msimamizi. Na baada pale huwa kuna baada ya kupelekwa kwa inaandikishwa, baada ya mtu kufariki unaandikishwa kwa mkuu wa wilaya ndani ya siku 30 tokea mtu amekufa. Baada hapo inatolewa tangazo la siku 90, na ile tangazo sasa ile shauri lapelekwa mahakamani kwa ajili ya kumteua na kumuidhinisha yule msimamizi wa mirathi. Sasa wakati wa ile shauri la kumteua na kumuidhinisha ni wakati, au ndani ya zile siku 90 ambazo zimetajwa, ni wakati wa kupeleka pingamizi kwa yeyote ambao anafikiri kwamba ule uteuzi au yule aliyetajwa kuwa msimamizi wa mirathi hajaridhika naye. Basi kwa kipindi kile ndio hilo pingamizi linaweza likaenda. Lakini sasa pingamizi hili litakubalika tu mbele ya mahakama iwapo litaonekana lina vigezo vya msingi. Pengine la mojawapo ya vigezo ambavyo vimekuwa vikitumika ni kwamba labda huyu aliyepewa anaonekana tayari anahitaji, ana maslahi na vile na zile mali. Kwa sababu ni ukweli ni kwamba msimamizi wa mirathi sio mmiliki wa mali za marehemu, yeye ni msimamizi tu.
zile mali.
Na suni baada ya marehemu kufariki alishaanza kwenda huko afanya mipango, labda ameanza kusafisha akaunti za benki za huyu bwana, ameonekana ameanza kubadilisha hati za nyumba kuelekea kwenye majina yake, inaonekana ana nia mbaya na nani. Sasa ukiweza kuthibitisha hizo nia mbaya mbele ya mahakama, ile mahakama ina uwezo wa kumfuta na kumbadilisha au ikaongeza msimamizi mwingine wakawa wawili ili kuangaliana.
Umezungumzia kwamba wosia unaokidhi vigezo na taratibu za kisheria. Kwani hebu tufanye wosia unatakiwa uweje?
Wosia unaokidhi vigezo na taratibu za kisheria, kimsingi kwanza wosia unaweza ukawa kwa aina mbili. Labda kabla tujaenda mbali, kuna wosia wa maandishi, lakini unaweza pia kwa mdomo. Lakini kwa wosia ambao tunasema ni ambao ni common unatumika, tuseme ni wa maandishi, ukiachana na hii ya mdomo ambayo pia ipo lakini sio sana sana. Wa maandishi unatakiwa uandikwe na muhusika. Kama hawezi kuwa anaandikwa na muhusika mwenyewe, ukitaja jina lake, atataja msimamizi wa mirathi ambaye amemkusudia, ataorozesha mali ambazo amezuia na warithi wake, ataorozesha pale.
Akishamaliza atasema anataka hiyo nani hizo mali zake zigawanywe kwa taratibu gani, pia anaweza akasema. Lakini mwishoni unatakiwa usainiwe na watu wasiopungua wawili. Lakini kama hajui kuandika, kusoma na kuandika, ina maana sasa inatakiwa na mashahidi wasiopungua wanne. Wosia ule ule ataandika kwa taratibu hizo hizo nilizozitaja na huwe na vigezo hivyo hivyo, lakini mashahidi wawe wanne. Na kama hao mashahidi hawawezi kuandika, itabidi waweke alama zao za vidole gumba. Hata yeye mwenyewe kama hawezi kuandika, inabidi aweke alama ya kidole gumba kama ni sahihi ya kuthibitisha kwamba ni wosia wake. Lakini kingine ni kwamba kama umesema kwa maneno ya mdomo, unatakiwa pia uthibitishwe na watu wanne walioshuhudia hayo aliyosema.
Maneno.
Ndivyo wosia unavyokuwa. Lakini wosia ukishaandikwa pia
Na hao watu wanne sheria haijawasema. Je, kama wote ni watoto, watoto walikuwa na baba,
kuna vitu kama hivyo. Asante kwa kunikumbusha, ni jambo zuri kwamba anayeandika wosia pia anatakiwa na akili timamu, yani mtu ambaye anajitambua wakati anaandika wosia, sababu mtu ambaye ni mwendawazimu au hajitambui hawezi akaandika kitu ambacho kimenyooka kwa maslahi ya kumlinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo awe ana akili timamu, lakini pili awe ametimiza umri wa kisheria. Umri wa kisheria kwa maana awe na miaka isiyopungua 18. Hao ndio wanaweza, na hata mashahidi wanatakiwa ni wawe ni watu wazima, kwa maana ya kwamba wawe na umri wa miaka 18. Hiyo ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo huo ndio wosia. Lakini kingine cha zaidi, wosia ukishakuwa umeandikwa, unatakiwa utunzwe na unakuwa ni siri ya mwandika wosia, na utatolewa siku atakapokuwa amefanya nini, amefariki.
kwa watoto watakii kujua.
Sasa hataki kujua. Sasa watoto wafahamu kwamba mimi natakiwa kurithi hivi, baba hajanipa nyumba. Hapo ndio chaos sasa inaweza kutokea mivurugano, watu waanza kushikana mashati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana, na siku hizi kuna sehemu ambazo unaweza kwenda kuhifadhi, na kuna pia unafahamu Rita nani Rita unafahamu tunasema wakala wa vizazi na vifo au pia unaweza ukaandika wosia wako, kuna fomu maalum zipo, unajaza unapeleka kule na unahifadhiwa kule, na hata unaandika hata jina la mtu ambaye atakwenda kuchukua na kutoa au msimamizi ambaye ataenda kuchukua na kusimamia ule wosia baada ya wewe kuwa umefariki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo atatakiwa kutoa kuthibitisha kwamba ni yeye, alafu ataenda.
Na
Kwa hiyo utamwambia huyo mtu wako na wosia utaweza kwenda kuhifadhi kule.
iwapo marehemu ameacha wosia, lakini kuna sintofahamu, nikiwa na maanake labda kikao cha ndugu kimekaa kina uwezo wa kutengua mtu fulani atakie kupewa urithi huo, na kikao na nguvu.
Wosia kama nilivyokuwa nimesema, unaweza ukamtaja msimamizi wa mirathi, lakini habari zote za kumtengua msimamizi wa mirathi ziko wazi kwa pingamizi.
Naam, naposema kwa maana labda marehemu ametaja labda mtu kawataja kwa majina kabisa, huyu atarithi hiki, huyu atarithi hiki, huyu atarithi hiki, labda na mtoto wa nje ya ndoa. Sheria umesema sheria mirathi haimtambui, lakini sheria mtoto inamtambua, inamlinda.
Inamlinda.
Lakini ndugu akasema bwana, huyu mtoto wa nje ya ndoa sisi wenyewe tulikuwa tumjui, kwa hiyo hatutaki kuarithi. Je, wanayo nguvu ya kisheria hoja zao zikasikilizwa?
Kama katajwa kwenye wosia na ana haki ya moja kwa moja ya kurithi kwa sababu ametajwa kwenye wosia. Lakini ndio maana nimesema kwamba chochote ambacho kinahusiana na wosia na chochote ambacho kinahusiana na pingamizi, kwa sababu mambo hayo ya nani anapata nini anakuja baada ya shauri la na msimamizi wa mirathi kuwa ameteuliwa na taratibu hizo za kisheria zinafuatwa. Lakini nilikwambia kuna kipindi cha siku 90 baada ya mtu kufa, ndani ya siku 30 taarifa itakayo itolewe, inaelezwa kulingana na taratibu nenda kwa mkuu wa wilaya. Lakini baada ya hapo shauri ile lapelekwa mahakamani na tangazo litatolewa, litabandikwa kwenye matangazo kwamba ndani ya siku 90, pengine hata kwenye vile vitangazo vidogo vya kwenye magazeti huwa vinaandika una ndani ya siku 90 kutokee mtu yoyote mwenye pingamizi. Kwa hiyo kama wanafamilia watakaa kama familia wakaona kwamba wana pingamizi, majukumu yao sasa ya kisheria kwa wakati huo kuhakikisha wanapeleka hilo pingamizi katika eneo husika, na kwamba watoe hizo sababu zao kwa nini wanadhani kwamba huyo mtu hatakiwi kurithi au huyo msimamizi hatakiwi kuwa msimamizi Kulingana na misingi hiyo.
Mtazamaji, tunazungumzia swala zima la sheria za mirathi, utaratibu wa ufunguzi wa mirathi, na tuna mwanasheria hapa Johnson Mbwambo kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mwanasheria, taratibu, sheria inasemaje kuhusiana na taratibu za kufungua mirathi iwapo hakuna wosia?
Taratibu za kufungua mirathi iwapo hakuna wasia ni kwamba cha kwanza kabisa mtu anapofariki ni kufanya utaratibu, na hii ni kitu ambacho kinawasumbua wengi sana. Mtu amekufa ghafla na kadhalika, huwa inasumbua wengi. Nafikiri hapa ni sehemu ambayo wananchi wanahitaji kuwa makini kusikiliza.
Sawa kabisa.
Ni kwamba mtu anapokuwa amefariki, cha kwanza kabisa unachotakiwa, hizi ni taratibu za kawaida ambazo ndo tutakuwa tuzifuate kila siku, ambazo najaribu kuziweka kwenye lugha rahisi ili watu watuelewe. Ni kwamba utaenda ukafanya utaratibu wa kupata cheti cha kifo pale anapofia. Nafikiri alipofia kadha na hospitali au serikali ya mitaa, utaenda kule watakupa barua labda ya kuonyesha kwamba kuna maziko na nini, kwamba huyu mtu amefariki. Utaenda kule vizazi na vifo kwa ajili ya kufuata taratibu za kuthibitisha kwamba huyu mtu alifariki, na kinatolewa cheti cha kifo. Ukishapata cheti cha kifo, cheti kile cha kifo mtakaa, mkishakipata mnakaa sasa kikao cha familia. Kikao cha familia nia na makusudi ni kumteua mtu ambaye atasimamia ile mirathi na ugawaji wa mali za marehemu. Kwa hiyo kikao hicho kitakaa, kikishakaa kitaandika mustasari. Mojawapo ya vitu vya msingi kwenye mustasari ni kwamba kikao hicho kionekane kilikaa lini, yani tarehe ya kikao, waliohudhuria, aliyekufa ni nani, unaona, aliacha mali gani, kama wanaweza kuziorodhesha zikaorodheshwa pale, alikuwa na watoto wangapi, wataorodheshwa pale, na baada ya pale itaandikwa maamuzi ya kikao ni nini. Kwa maamuzi ya kikao cha familia atapendekeza, bwana, kikao tumemteua bwana fulani kuwa mkuu ndo msimamizi wa mirathi. Na kama kulikuwa wakati mwingine mtu anaweza akawa amefariki, labda baadhi ya mali alizokuwa nazo zina migogoro. Hiyo ni mojawapo ya sehemu ya kazi kubwa sana ya msimamizi wa mirathi kuhakikisha kwamba ile sehemu zenye migogoro au zile mali zenye migogoro anasimamia ile migogoro, kama ni za taratibu za mahakama ataendesha kesi mpaka kesi itakapoisha, azirejeshe kuwa mali za marehemu, ndo afanye nini, azigawe. Kwa hiyo wanaweza wakaandika na vitu ambavyo labda vina migogoro na kadhalika ambavyo vitapaswa kufuatiliwa na msimamizi wa mirathi. Na baada ya hapo yule mustasari watakuwa wamesaini wale wajumbe waliohudhuria, mwenyekiti kama alikuwa ametolewa atasaini mwenyekiti, katibu na waliohudhuria wote watasaini pale. Ule mustasari utaambatanishwa pamoja na cheti cha marehemu na barua ya maombi ya kufungua mirathi, vitapelekwa, wataenda navyo mahakamani. Mahakamani. Lakini kwa wakati huo kulikuwa kuna taarifa kwamba mtu amekufa ndani ya siku 30, inasema sheria inasema ielekezwe kwa mkuu wa wilaya na mahakama ya mwanzo.
Na mahakama ni ipi?
Mahakama ya mwanzo kule ndani ya siku 90 itawekwa tangazo kwamba jamani, kuna mtu amefariki na kama kuna mtu yote ana pingamizi aje. Kwa hiyo siku 90 zikiisha, utaratibu ni kwamba sasa mirathi mtaenda mtaitwa pale kwa ajili ya kumuidhinisha msimamizi wa mirathi. Mtaulizwa mahakamani kama kuna mtu mwenye pingamizi, itaonekana hapana. Wale wenye mapingamizi mara nyingi waga mara nyingi huwa haya mambo yanachukua mlolongo. Lakini kama hamna pingamizi ni mara moja tu anatoa ile barua, anaanza kufanya shughuli zake za msimamizi.
Je, kama kuna wosia?
Na kama kuna wosia, basi taratibu za kufungua mirathi zitategemea wosia, kwa sababu wosia umemtaja moja kwa moja msimamizi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwamba tu zile taarifa zitapelekwa kwenye vyombo husika, na ndani ya baada ya zile siku 90 yule ataidhinishwa kuwa msimamizi na atasimamia moja kwa moja zile taratibu za ugawaji wa mali. Sasa mara nyingine swali la kuwa nani anastahili nini na nani anastahili nini. Kunapokuwa na wosia tayari unakuwa umeorodhesha kwamba fulani atastahili hichi, atastahili kulingana na marehemu mwenyewe alivyokuwa amenua.
Wanaotakiwa kulipa
Lakini kunapokuwa hakuna wosia, mara nyingi warithi wa kwanza kabisa ni watoto, mke wa marehemu na mama wa marehemu mara nyingi.
au mume.
Lakini kama marehemu alikufa akuacha watoto, wanaorithi ni wazazi, ni mama wa marehemu, si ndio? Pamoja na ndugu zake
Na kama marehemu alioa akaachana au akaachana wote, mke wake au mume wake, sasa
na mke wake. Lakini kama waliachana hawakuwahi kuzaa, wana watoto.
wana watoto kwa watoto watarithi, yule mjane au mjane hatakuwa na haki yoyote nayo ya kurithi.
Hilo jibu si la kwamba mjane kwamba tarithi. Mjane ana haki ya kurithi.
Walishaachana.
Walishaachana. Kama walishaachana, msimamo wa kisheria bado sija nao una uhakika kabisa, lakini ninavyofahamu watoto watarithi. Watoto watarithi na mama, msingi wa kisheria sijafahamu bado, lakini nafahamu kuna sehemu sheria inawalinda.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mmekuwa mkitoa msaada wa kisheria katika eneo hili la mirathi. Changamoto hasa imejitokeza nini? Kesi nyingi hasa zimekuwa katika shida ni wapi? Eneo gani hasa?
Changamoto kubwa imekuwa ni kwamba watu hawafahamu taratibu zilizowekwa kisheria na hatua gani zichukuliwe ili sasa waweze kupata suluhu kwenye mambo ambayo yanajitokeza. Mara nyingi ni kwamba watu wanapokufa, wale ambao taratibu za kimila mara nyingi ndio zimekuwa zikitumika maeneo mengi, na wale ambao wanakuwa wameteuliwa kuwa wasimamizi hawazingatii haki sawa kwa wote, ambavyo ingekuwa ni sawa kama ambavyo ingekuwa kwenye sheria, kwa sababu sheria ni kweli sasa hivi inalinda sana haki za binadamu, na pamoja ya haki zinazolinda ni haki ya kumiliki mali, na katiba yetu ukiangalia ibara ya 24 inasema kila mtu anao haki ya kumiliki mali. Lakini sasa na sheria ya mtoto inalinda haki ya mtoto, inasema mtoto ana haki ya kufanya nini, ya kurithi. Ukiangalia sasa, kurudi kwenye mila zetu, mila zetu sasa hivi nyingi bado zina mfumo dume kwanza, afu nyingi pia kuna zinakataa warithi, baadhi ya warithi, na kwa maana hiyo sheria hizi, tamaduni zetu nyingi zinakuwa hazijanyooka kwenye masuala ya kulinda haki za binadamu kimsingi. Kwa hiyo changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba wananchi wengi bado hawajawa na ufahamu, na sisi kwa sababu tunadili na haki za binadamu tunapata taarifa nyingi za uvunjwaji wa hizi haki, na bahati nzuri Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kina vituo vya msaada wa sheria cha Kinondoni na kile ambacho kiko Arusha. Tunapokea migogoro mingi sana ya mashauri ya mirathi. Hii inamaanisha kwamba inaonyesha elimu ya uraia kuhusiana na mambo ya mirathi haijawafikia wananchi.
Bado haijafikia.
Kwa hiyo sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na shirika ambalo limenuia kujenga jamii yenye haki na usawa, tuna kazi kubwa ya kupenya kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu na wanafahamu taratibu zilizowekwa kisheria. Lakini pia si kazi yetu tu, kwa sababu ni kazi ya serikali, na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunafanya sehemu kama asasi za kiraia kuikumbusha serikali maeneo ambayo yanatakiwa kufanyia kazi, lakini pia kusaidia kwa kiwango ambacho kinastahili kuhakikisha kwamba elimu pia inafanya nini? Inafika.
Inafika wengi. Na mwisho kabisa, nini wito wako kwa ili kuondoa mkanganyiko utakaojitokeza baadaye? Unadhani nini kingefanyika?
Sasa kwa wale ambao hawafahamu ambacho kingefanyika, kwanza kwa hizi sheria ambazo zina mwingiliano, kuna sheria ya mtoto, kuna sheria ya ndoa, kuna sheria ya mirathi ambayo ipo, na kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri zatakiwa zipitiwe zile sehemu zenye zinahitaji kufanyika marekebisho zifanyiwe marekebisho, kwa sababu baadhi ya sheria bado zinatoa haki nyimivu kwa baadhi ya warithi. Kwa hiyo inabidi ziangaliwe, lakini kuna sheria zingine bado kwa mfano ukiangalia sheria wenzetu Waislamu, sawa ni sheria ambayo inatumika, lakini ukiangalia kwa upande wa mwanamke anatakiwa apate wanaita sumuni, ambayo ni moja ya tatu ya mali za marehemu. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia mwanamke yenyewe kidogo ina, lakini ni sheria ya dini na inabakia kuwa ni sheria ya dini, na kwa sababu Tanzania inaheshimu sheria ya dini, labda kama itafikiriwa kuangaliwa upya kwa upande mwingine, lakini kimsingi nilikuwa nahitaji tu kwamba hizi sheria ziangaliwe ziweze
Kutoa usawa.
kuwa na usawa.
Asante sana. Nakushukuru sana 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 Johnson Mbwambo, mwanasheria na mtazamaji, utakuwa umepata elimu juu ya swala zima la taratibu za ufunguzi na sheria za mirathi zinasemaje ili kuondoa na migogoro inayojitokeza pindi mkuu wa familia au kiongozi wa familia anapofariki na mgawanyo wa zile mali basi unavyotakiwa kuelekea. Iwapo kama utakuwa unataka mengi zaidi kujua, basi usisite kutembelea vituo vya sheria na haki za binadamu ili uweze kujua zaidi na kupata pia msaada wa kisheria. Nikukumbushe tu kipindi hichi kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, naitwa David Ramadhani, tunasema asanteni na kwaherini.